Bwana wale wa michezo, karibu tuyachakate yale mazuri ya kimichezo. Niko na Shabani Mpira Pesa, shabiki na mwanachama wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, Simba Sports. Kwanza tukianza, bwana Shabani, mambo vipi?
Poa poa, nashukuru Mwenyezi Mungu. Ni Jumanne tulivu, Jumanne ya wana Simba. Maana wana Simba sasa hivi kila ukiwaona barabarani wanakuwa na sura tofauti. Kuna mwingine anatabasamu, kuna mwingine ananuna, kuna mwingine anafanya hivi, lakini mimi niwaambie tu Simba wenzangu, ifikie wakati tuzoee hii hali, kwa sababu watu wametaka tuishi hivi na sisi tutaishi kama hivi tunavyoishi.
Toka mmetoa sare na Mtibwa Sugar, mimi na wewe hatujakutana. Pengine tukianzia hapo, kabla hatujakuja kuteta kwenye sajili ambazo mmekwisha kuwatambulisha baadhi ya wachezaji, tuanzie kwenye mchezo wa juzi, Simba Sports akiwa ni mwenyeji akamkaribisha Mtibwa Sugar pale Meja Isamuhyo na mkaibuka na sare ya goli 1-1. Pengine hii ni taswira gani kwa wekundu wa Msimbazi?
Kwa kusema kweli tumekuwa kwenye kipindi kigumu, lazima tukubali tumekuwa kwenye kipindi kigumu sababu timu ilipumzika muda mrefu zaidi ya mwezi mmoja, na baadaye wakaenda Mapinduzi wakacheza. Tumeona Mapinduzi hawakucheza kama inavyostahili, lakini la pili tukajua kwenye ligi labda watakuja kurekebisha, lakini kwenye ligi nayo tumeona mechi dhidi ya Mtibwa wamecheza chini ya kiwango sana, wamecheza chini ya kiwango. Yaani ni watu ambao hatukuamini kama wao walikuwa wanataka matokeo kuliko sisi mashabiki tuliokuwa jukwaani, kwa sababu hawakuonyesha kama kuna kitu walikuwa wanakihitaji. Na siwezi kuzungumza wao kwa nini wamekuwa vile wachezaji, kwa sababu kuna viongozi ambao wanasimamia hilo zoezi. Lakini kwa kusema kweli mechi dhidi ya Mtibwa hatujafanya vizuri, na Mtibwa wenyewe tu hawakuwa kwenye position nzuri, wangetoa zibu ile mechi. Kwa upande fulani niseme tunashukuru kuambulia hata hiyo pointi moja, kwa sababu hali yetu haikuwa mzuri.
Kwa hiyo mngeadhibiwa.
Yaani Simba nayojua kama inatafuta pointi mechi ile, na uwanja wa Meja Isamuhyo ulivyokuwa mzuri na uwanja mkubwa, yaani sisi ndio tulikuwa tunaomba ule mpira uishe. Sasa hali ile kwetu sio mzuri, na ukiangalia baada ya mechi ya Mtibwa tuna kama siku 6 mbele tunacheza dhidi ya Esperance, mechi yetu ya kwanza klabu bingwa ya raundi ya tatu.
Ndio.
Sasa kwa kusema kweli hali yetu sio mzuri, tulibahatisha tu kupata ile sare, hatukustahili hata kupata ile sare, mimi niseme.
Katika mchezo ule kulikuwa kuna mchezaji wa kigeni Libasse Gueye. Kulikuwa kuna haja gani ya kuwekwa jukwaani ingali tayari ameshakuwa mwana Simba, na kulikuwa kuna haja gani benchi la ufundi kuwatumia wachezaji ambao hawana mpango nao na huenda wakaondoka katika dirisha hili dogo la usajili? Tukizungumzia kina Desi Mukwala, tunaambiwa hawapo kwenye mpango wa kuendelea na Simba.
Mashabiki na wanachama, kuna vitu vinavyoendelea kwetu havitulizishi. Kuna watu tumewakabidhi mamlaka na wao tuliamini kwamba watatuvusha kututoa hapa kutupeleka sehemu nyingine, lakini kuna vitu vingine wanafanya, hata ukimwadisia mtoto mdogo vitu wanavyovifanya ni vitu vya ovyo, tunasema vya ovyo, kwa sababu ligi imesimama ina kama mwezi mmoja na tumepisha mashindano ya AFCON na timu yetu mpaka ligi inasimama haikuwa kwenye performance nzuri. Kuna baadhi ya sehemu zilikuwa zina kasoro, lakini tulipata injury ya goalkeeper wetu Pinpin Camara kabla ya ligi, lakini tulikuwa na injury ya Abdulrazak Hamza kabla ya ligi haijasimama.
Ndio, ndio.
Mategemeo yetu tulitegemea viongozi wetu watakaa chini na madaktari wakiangalia wale wachezaji kama watakaa muda mrefu waweze kurecover nafasi za wale wachezaji ambao wana matatizo. Lakini tumepumzika zaidi ya mwezi mmoja na usajili umefunguliwa tarehe 1 mwezi huu wa kwanza nadhani mpaka leo tarehe 20, lakini mpaka sasa hivi Simba leo Jumanne wametangaza wachezaji watatu ambao wanasema watakuja kurecover zile nafasi.
Ndio.
Tulitegemea kabisa kuanzia tarehe 2 baada ya tarehe 1 kufunguliwa usajili, kuanzia tarehe 2 mpaka tarehe 5 au tarehe 6 Simba wewe watakuwa washakamilisha wachezaji ambao watakuja kulikava kwenye nafasi ya Pinpin Camara, watakuja kulikava kwenye nafasi ya Abdulrazak Hamza, watakuja kulikava kwenye nafasi zingine ambazo waliona zimepwaya. Lakini cha kushangaza zaidi, Ndio kwanza tumetangaziwa Agei Msenegali. Na baada ya kutangaziwa tumecheza mechi dhidi ya Mtibwa.
Ndio.
Mchezaji yuko jukwani, hatujui hayuko fiti, hatujui vibali havijakamilika, hatujui shida ikiko wapi. Lakini hata ukiachia hivyo, nafasi ambazo zilikuwa zina makosa zote hazijasajiliwa wachezaji ambao sisi tulitegemea kabisa kwa kipindi hiki tunaweza tukasajili kama nafasi ya golikipa.
Ndio.
Tulijua kabisa katika mechi ya Mtibwa tutamuona golikipa wetu ambaye atakuja kulikava nafasi ya Pinpin Kamara ili kujiandaa kwa sababu ya mechi dhidi ya Esperance na mechi zingine za kimataifa. Lakini cha kushangaza tumemwona tena Hussein Abeli, sio golikipa mbaya, lakini tumemwona Abeli mashindano ya Mapinduzi Zanzibar ni golikipa ambaye kuna kitu yani kuna kitu labda hakiko sawa kwake.
Ndio.
Inawezekana kwa sababu kakaa muda mrefu benchi, au inawezekana kuna baadhi ya vitu vimepungua. Lakini mpaka tunaenda kucheza mechi ya nani Mtibwa Sugar, golikipa wa kutegemea kwenda kwenye mechi ya Esperance mpaka leo tarehe 20 Simba hatumjui. Alafu kibaya zaidi kingine, kuna wachezaji ushajua unataka kuwaondoa then kuwauza au kuwapeleka mkopo.
Ndio.
Tuko kwenye mechi ngumu dhidi ya Mtibwa ya kujiandaa mechi dhidi ya Esperance. Wachezaji wao wanajua kabisa mechi dhidi ya Esperance na mechi zingine hawapo. Wameanza kwenye kikosi dhidi ya Mtibwa. Kwa kweli tunasikitika, wanatupoteza maboya. Tuseme wanatupoteza maboya. Inawezekana labda kuna mipango ya kutushusha ili hadhi yetu ishuke, wengine wapande. Ila hii mipango wanaoifanya wanaumiza mashabiki wao, kwa sababu mashabiki wana moyo na timu yao. Juzi mechi dhidi ya Mtibwa kuna maneno mengi yalisemwa, watu wasiende uwanjani, na watu walisambaziana waraka watu wasiende uwanjani mpaka vitu fulani vitakapokaa sawa. Mapenzi ya mtu huwezi kuyazuia, watu wakwenda uwanjani wameenda, wametoka hapa mpaka Meja Samuyo na wamelipa viingilio. Ila wao kwa nini hawathamini wale watu walioenda uwanjani na wale watu wenye malalamiko? Wamefanya makosa mawili makubwa, hawajajazia nafasi za wachezaji ambao wana majeruhi, wamechezesha wachezaji ambao hawako kwenye mpango wa timu yetu. Mechi tumeenda sare, muhujumu nani? Sio wao, kwa sababu mimi na uhakika kabisa kama wangesajili wachezaji kwa kulikava nafasi za watu ambao wanajua watatoka. Ninavyomjua mimi Dese Mukwala, kuna nafasi kama mbili alikuwa ameenda ana delay kwenye box mpaka beki anakuja kutoa ule mpira. Kama angekuwa anajua bado anaendelea na Simba, angescore goli Simba tukipata goli. Lakini anajua mimi hapa leo nitakapopambana, nitakapoumia mimi naenda kwenye timu nyingine nitaharibikiwa. Wao wamempanga wale mchezaji anakimbia ovyo, dakika zimeenda, Simba tumeenda kupoteza mechi, tumepata sare, tumeambulia pointi 1. Leo mtani kashatupita pointi 6, hata kama sisi tuna mchezo mmoja, ila huo mchezo tushinde, tushakuwa katika wakati mgumu. Tunampa tena Yanga ubingwa mwaka wa 5 na mfululizo, na huo ubingwa sio tunampa Yanga kwa sababu ya uwezo wa wachezaji wetu, labda kuna vitu watu wanataka ili wale watu waende juu, sisi tushuke chini, kwa sababu sisi tumegundua hili.
Mfululizo.
Kama usajili ulishafunguliwa mapema, kwa nini timu zingine zilizosajili, Singida Black Star, tumeona Coast, nani nyuma mwiko, wachezaji waliowaongeza kwenye dirisha dogo wamecheza.
Ndio.
Leo Simba tunazidiwa nguvu na Coast. Coast wachezaji wao wamecheza, sisi wachezaji wetu mpaka sasa hivi tunacheza mechi na Mtibwa, mchezaji tuliomsajili na kutangazwa kakaa jukwani kavaa nguo ya nyumbani kama alivyovaa mimi, anaangalia mechi. Simba anadhalilika pale, ulimi nje na nani Mtibwa. Wenzetu jana wachezaji wao wote watatu wamecheza, wawili wamefunga, mmoja kafunga akatoa assist ya goli, mwingine hajafunga lakini katoa assist ya goli. Huo ndio mpira unaonekana kwenye pichi. Wao wanatuletea siasa. Tuwaambie tu kama wana mipango maalum ya kuhakikisha Simba inashusha hadhi yake kwa sababu ya maslahi yao, labda kuna mtu atakwenda kwenye siasa tena, kwa hiyo kapewa mipango na waheshimiwa ili Simba ishuke, jamaa waende kuwajua apate katika uongozi wake. Wanatuumiza, tunaumia nafsi yetu. Wanapanga mipango ya low kabisa ya ovyo, wanapanga vitu vya ovyo kabisa. Hatuungi mkono vitu wanavyovifanya. Watuletee wachezaji wafanye kazi, hatutaki wachezaji wa kupiga nao picha sisi.
Sisi tunataka wachezaji waipambanie nembo ya klabu ya Simba. Leo wallahi tunacheza na Experience tarehe 23 24. Unaweza ukasikia wachezaji wetu walosajiliwa hawana vibali, hawachezi hiyo mechi. Na sio mara ya kwanza. Sisi tunahisi kuna mpango, kuna watu wanatengeneza watushushe hadhi yetu na washafanyikiwa, kwa sababu sasa hivi tuko nafasi ya sita, ya saba sio. Nafasi yenyewe tia maji tia maji, maana itakuwa ya tano, mara tunazidi kushuka. Jamaa wakienda hatua inayofuata wanasushusha ili watu walizike, mipango hiyo iende. Tuwaambie kama wamekuja kutuongoza ili watuhujumu tuweze kuharibikiwa, sisi tunaumia kwenye nafsi zetu, kwa sababu kama tulikupa mamlaka ya kutuongoza, ongoza kitu kilichokuwa sahihi. Mpaka leo hatuelewi golikipa wa Simba nani. Simba kesho alfajiri inasafiri inaelekea Tunisia dhidi ya mkubwa wa mpira Afrika. Experience sio mtu mdogo.